Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 5 kuanzia 27 hadi 29, neno la Mungu linasema hivi: walipowaleta wakawaweka katika baraza. Kuhani mkuu akawauliza akisema, Je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuleta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Sasa tunaangalia mambo mawili hapa. Ni nani kati ya mwanadamu na Mungu ako na mamlaka kuhusu mambo ya rohoni? Tunaona wanafunzi hapa wanaitwa na viongozi wa ile dhehebu ya Kiyahudi wakiwakataza wasihubiri kwa jina la Yesu. Tunajua vizuri ya kwamba hawa viongozi tu ndio walipeleka mashtaka ili Yesu Kristo aweze kusulubiwa na pia aweze kuuliwa. Ni hao viongozi tu wa hiyo dhehebu wakiwa wameshirikiana na serikali. Sasa baada ya Yesu Kristo kufufuka na kupaa juu mbinguni, akawa ameamuru wanafunzi waenende kote ulimwenguni wakihubiri Injili. Lakini hao viongozi wa ile dhehebu hawakufurahi wakati waliposikia kuwa wanafunzi wanaendeleza ile mahubiri ambayo Yesu Kristo alikuwa anahubiri akiwa hai. Na kwa sababu wao ndio walimuua Yesu, walikuwa wanasikia uchungu wanafunzi wanapoendelea kumtaja huyo Yesu waliyemuua. Na kwa sababu ile kazi ya kuhubiri Injili hawakuhusishwa wao, sasa ikawa kwamba ile hasira ikawabidi wawakataze wanafunzi wasiendelee kuhubiri kwa jina la Kristo. Sasa Yesu ndiye aliwaamuru waende wakahubiri Injili, lakini hawa wanakuja sasa kuwakataza, kuambia kwamba hawafai kuhubiri Injili kama vile Yesu Kristo aliwaamuru. Sasa nataka kwa neema ya Mungu tuone kati ya mwanadamu na Mungu ikifika kwa mambo ya kiroho, ni nani anastahili kusikizwa? Kwa sababu tunapoongea tuko na madhehebu nyingi duniani ambao wako na viongozi wa hizo madhehebu ambao wanajiita viongozi wa makanisa, na watu wamewaamini kwa sababu wao ndio wanasimamia hizo madhehebu, wao ndio wanafundisha na wao ndio wanatoa ratiba ya jinsi mafundisho yao inastahili kufundishwa. Sasa mara nyingi hao viongozi wa hizo dhehebu ambao wanaita makanisa hawawezi kubali mtu kando na wale ambao wamewateua kuhubiri kwenye dhehebu zao, na pia mara nyingi wanakataza mtu yeyote asihubiri bila ruhusa yao. Sasa sikia vile ambapo hii kikao cha Sanhedrin ambayo ilikuwa ni kikao cha dhehebu ya Kiyahudi, wanapowakataza wanafunzi wasihubiri Injili kama vile Kristo alipowaamuru. Hebu tusikie ni nani kati ya wakubwa wa dhehebu na Mungu anastahili kusikizwa. Tutarudia mstari wa 29, inasema hivi: Petro na mitume wakajibu wakisema, Imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wale ambao wanasimamia madhehebu ni wanadamu kama wanadamu wengine. Hao ambao wanajiita viongozi wa makanisa ni wanadamu tu kama wanadamu wengine, na hawana tofauti na hao ambao walikuwa ni viongozi wa ile dhehebu ya Kiyahudi. Ni vile vile tu, haijabadilika. Sasa mara nyingi watu kwa kukosa kusoma maandiko wamefanywa kuwa watumwa kiasi ya kwamba wanawaogopa hao viongozi wa madhehebu, wakifikiria kuwa wao ndio wako na sauti kuliko Mungu. Lakini kulingana na hii andiko, ikifika kwa mambo ya kiroho, hakuna mwanadamu ako na mamlaka kuliko Mungu. Mungu ndiye ako na mamlaka yote, na akiruhusu kuwa ama akiruhusu injili iweze kuzungumzwa mahali popote, hakuna mwanadamu ako na uwezo ama ako na mamlaka ya kukataza, hata kama anaitwa nani, hata kama ako na cheo kiasi gani, ama yeye ni nani. Mwanadamu ni mwanadamu, na Mungu hana upendeleo. Mungu hajainua mwanadamu mmoja kuliko mwingine, na hakuna mwanadamu mkubwa kuliko mwingine. Kwa mambo ya dunia hiyo imekubalika. Kwa mambo ya dunia kuna ukubwa kwa mambo ya dunia, lakini ikifika kwa mambo ya rohoni, Yesu alikataza. Alisema ya kuwa msifanane na serikali ya dunia ama na watu wa dunia. Yesu aliwakataza, alikataa na amekataa hata kwa wale wote ambao wanaitwa Wakristo. Kwa hivyo ikiwa wewe ni Mkristo na umekubali kutawaliwa na mwanadamu kwa mambo inayohusiana na mambo ya mbingu ama kwa mambo ya kiroho, ikiwa wewe ni Mkristo na umekubali mtu useme kwamba yeye ni mkubwa wako kwa mambo ya kiroho, basi unakuwa umechagua mwanadamu badala ya Mungu. Yesu alikataza, na tunaona wanafunzi wakikataa kuwatii wale wanadamu kwa sababu hawana mamlaka yeyote kwa mambo ya kiroho. Ndio sababu nasikia wanafunzi wanasema, nyinyi wenyewe inasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa hivyo Yesu ndiye amejifunua kwetu, na kupitia injili yake tunafaa tu kumtazama yeye. Hatufai kumtazama mwanadamu, hatufai kumsikiza mwanadamu yeyote ikifika kwa mambo ya kiroho. Neno la Mungu limepeanwa kwa kila mtu, na kila mtu anaweza kumjua Mungu pasipo kupitia mwanadamu yeyote. Yesu anakaa ndani ya kila mtu, na akiwa mwalimu wa kila mtu, na akiwa kiongozi wa kila mtu. Kwa hivyo kila mtu ambaye angependa kujua mambo ya kiroho, Yesu yuko pale ili aweze kumshughulikia kila mmoja pasipo kupitia mtu. Sasa ikiwa tutajiweka chini ya mamlaka ya binadamu kwa mambo inayohusiana na kiroho, basi ile laana ambayo imetangazwa kwenye kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 5 itakuwa iko juu yetu. Na hatuwezi epuka hiyo laana kwa sababu imewekwa wazi ya kuwa ni Mungu pekee tunastahili kumsikiza na ndio tunastahili kumheshimu na kuwa chini ya mamlaka yake peke yake. Ukiwa utakubali mwingine hawe juu yako, ukikubali mamlaka ya mtu yeyote ama mwanadamu yeyote, basi utakuwa umemkataa Mungu, na sasa hiyo laana itakuwa iko juu yako.